Tulianza Jumapili iliyopita kuzungumzia mambo ya getting the picture of the whole land, na ninataka tuendelee. Jambo moja ambalo nimejifunza haswa in a church setting, hatuna haraka ile ya kuguzia ka kitu kamoja shu tukiendanga, tunaipeleka tu mos mos, hata tukishinda hapo the whole month, the whole year, mradi hiyo kitu nao tukitoka hapo na wewe umeishika kabisa. And that's why that is, hiyo ni mojawapo ya manufaa ya kuwa katika church, kwa sababu sio hatugongi ka kitu kamoja kamoja kwa haraka, tuko na time ya kujenga. Tuliongea mambo ya Musa, there is some feedback from the monitors. Tuliongea mambo ya Musa kuwa amepanda mlima Nebo ili Bwana amwonyeshe nchi yote, mipaka yote ya nchi ambayo Mungu anawapea. Na nataka kuendelea na hilo jambo leo, nikifocus sana juu ya umuhimu wa kuelewa hiyo picha yote, the importance of getting that whole picture. Tulisema Mungu alimwonyesha ili wanapoanza kuingia pale, na tukarudi kwa Abraham, wawe wanaelewa haswa ni nini hii ambayo wanatafuta. Na leo nataka nianze na huo mlima Nebo, na nianze na kusema hivi: kama tutapata hiyo picha, ama mojawapo ya umuhimu wa kupata hiyo picha ama njia, one way to get that picture is you must go higher. Kile kilifanya Mungu apandishe Musa kwa mlima ni kwa sababu ukiwa chini huwezi ona chochote ama yote ambayo Bwana amekusudia. Na kile kimefanya watu wengi washinde wakizunguka mahali moja, hawana picha yote kamilifu ya kile Mungu anawatakia. It's because they are staying in the valley. Hata saa hizi ukitaka kuona eneo hili lote la Egerton, unahitaji tu kutafuta mlima ulio karibu, uende usimame hapo juu, ndio utaanza kuona pale chini vile kunakaa. Unaanza kuona kumbe, hata kama kungekuwa na njia kutoka hapa mpaka pale, kumbe ni karibu sana na vile tunazungukanga mahali kwingi. I mean, wale ambao washawahi enda ukasimama juu ya mlima ukaangalia valley pale chini, kama umeshawahi simama pale viewpoint juu ya Subukia, uanze kuangalia Subukia pale chini na maeneo ya Nakuru, unapata ya kwamba ile picha unatoka nayo hapo ni tofauti sana na vile ulikuwa unafikiria wakati unapigapiga tukona ukiwa tu huku chini. Na Wakristo wengi ambao wanalalamika Mungu si mwaminifu, oh, Mungu ameniacha, oh, sijui ni nini inaendelea. Shida haswa saa zingine si hata shetani, ni ya kwamba they are in the valley. Sasa hawaelewi vile ambavyo wanaenda. That's why nimekupea huo mfano. Ukipanda mahali juu ndio unakuta mahali ulikuwa unazunguka sana, kumbe ungekatia tu hapo katikati ungefika haraka. But because now hukuwa na picha yote, kwa sababu uko chini pale kwa bonde, unajikuta huelewi kwa nini unashinda ukizunguka. Once you go higher, unaweza kupata kumbe kulikuwa na njia, a shortcut. Ni vile tu sasa ukiwa chini huwezi elewa. That's why zamani kabla mambo ya Google and all that, mtu hata akipotea, akijikuta amepotea, sisi tulikuwa tunaambianga ukijikuta umepotea, tafuta mti ile mrefu kabisa, panda juu. Kwa sababu sasa ukiwa pale juu unaweza angalia ukute, haya, kumbe kwetu ni pale, na nilikuwa naenda the opposite direction. Uko katikati ya msitu, lakini kwa sababu huna hiyo picha yote, hujui hata uende direction gani. Once umepanda juu, unapata sasa picha, unakuta Ninastahili actually kuenda pande hii, ama hata pale kuna mlima, pale kuna A, B, C, D. I don't know whether you remember historia ile tulifunzwa shule ya wale ambao walikuwa wanajaribu kufumbua, kwa mfano chanzo cha inaitwa nini? River Nile. What was the name of that guy? Stanley or somebody. Kama hiyo historia waliacha kusoma. Unajua mambo imeenda ikibadilika. We used to do specific history ya West Africa. Ndio unakumbuka hiyo kingdom ilikuwa inaitwa nini? Ndio ulikuwa unasoma vitu ya Timbuktu, the kingdom sijui what. Then unaenda history of South Africa, unasoma the Boer Wars, kina Shaka the Zulu na ile kaspia yake. I don't know where that applies in life today, but it is important to be aware of history. Lakini jiulize, saa hizi it may look very irrelevant kuanza kufunza vile kina Stanley ati walizunguka expeditions sijui for how many months kutoka Egypt wakijaribu kupata chanzo cha River Nile, kwa sababu wanaona hii mto ni kubwa sana. And by the way, River Nile is very big. River Nile na Congo are some of the biggest rivers. I mean, ukisikia river unaweza dhani ni kama hii Ndarugu. That river in some sections hata huoni the other side. Forget about vile ina teremka. Ukiwa pande hii huoni the other side. So walikuwa wanataka kujua hii mto, maji hii mingi sana imetoka wapi, na walijaribu many times. If I remember my history well, by the time I succeed, alikuwa amejaribu kupanda na hiyo, anafika mahali wanaogopa, mambo inakuwa ngumu, msitu, milima. Lakini saa hizi, do you think really kuna mtu anaweza sumbuka na kitu kama hiyo? Unapanda tu ndege, hata hautafika nini, hautafika Lake Victoria. Ukiwa Sudan, ukiwa tu hapo juu unaweza kuona hiyo mto imetoka, kuna kitu inakaa kama lake, na unarudi, kwa sababu sasa you are in a higher place because now you can see better. They say, wanasema hivi kuhusiana na ndege hawa wanawinda kama mwewe na tai, ya kwamba kile kinawafanya wawe effective ni ya kwamba kwanza wanapaa juu. Ukiangalia mwewe ako juu sana, so kutoka hapo anaweza ona eneo kubwa, anaweza kuanza kuona pale na pale kuna possibility ya nipate chakula. From there sasa ndio anaanza kuteremka chini kidogo, anaanza sasa kulenga pale kuna kuku, pale kuna kifaranga, sasa he can swoop down. Lakini mwenye aliye chini hawezi jua. Saa hizi hata huwezi jua hapa next kwa hii wall kuna nini, lakini mwenye ako juu anajua, kumbe hapa niko, or rather kumbe hapa kuna hii kanisa, kando hii kuna ABCD, because amepanda mahali iliyo juu. Wakati Musa alipelekwa hapo na Mungu, the idea was ukiwa chini pamoja na wana wa Israeli huwezi ona kile na kuonyesha. So akiwa pale ndio anamuonyesha kutoka mlima Nebo pale juu, unaona hiyo ndio Gilead, ile unaona ni Jordani, ile unaona ni Mediterranean Sea, pale chini unaona ni Egypt, mpaka wa Egypt na Israel itapitia hapo, na hakukuwa na njia ingine ya kuona hayo isipokuwa Musa apande mahali kwa mlima. Could the reason why you are complaining, labda sababu ambayo inafanya ulalamike, huelewi ni nini inaendelea, ni kwa sababu uko chini kwa bonde, na ndio maana unajisikia umepanda au umepotea. Ungepaa juu kidogo, ungepelekwa mlima Nebo, mahali pa juu, ungeweza kujionea vizuri, utambue actually sijapotea, ninaelekea the right direction. Sasa ukirudi pale utakuwa na confidence ya kujua hapana, nishaona hii njia. Wakati nilikuwa juu niliona as long as ninaelekea hii direction nitafika mahali ninaenda. Na ndio maana ninasema ukikaa chini sana, mahali pa chini, hutawaielewa mahali Mungu ama yale ambao Mungu anafanya. Kuna mstari ambao Paul anazungumza katika Warumi ambao huwa tunauquote sana, ule ambao unasema tunajua mambo yote yanafanyika kuleta wema kwa wale ambao wanampenda Mungu. All things work together for good for those who love God, who are called according to his purpose. Hiyo mstari ni rahisi kutamka hivyo, lakini kuelewa yale mambo ambayo yanafanyika maishani mwako ya kwamba bado yanaleta wema, ni lazima upae juu kidogo katika ulimwengu wa roho ili uanze kuona jambo hili ambao ni isolated case kulingana na mimi na lile kuna mahali zinashikamana, kuna mahali zinafanya kazi pamoja, na tukisongasonga pale mbele sasa, this and that and that will work together for good. Lakini ukiwa pale katikati ya hayo mambo huwezi ona hiyo picha ya kile Mungu anafanya. Huwezi ona vile haya mambo yanaunganika. You don't see the dots. And that's why it was critical for Moses to go up the mountain. Na hebu niseme hivi, yale mambo ambayo ile lugha tunatumianga hata ya maombi haswa kutafuta uso wa Bwana ni ile tunasema mimi naenda mlimani. Well, picha ile iko hapo, hatumaanishi mahali unaenda kuomba kuna mlima, because essentially that is not what we are talking about. Tunasema unaenda mahali pako juu kidogo. The analogy ya hiyo statement ya kuita mahali pa maombi mlimani ni kukuonyesha pale chini kuna vile kuna kelele, fog, mambo mengi. So wacha nipande, nitoke hapo chini niende ile tunaita vantage point, ili kutoka hapa katika maombi nianze kuangalia, nione maisha yangu yanaelekea wapi ama yanaenda namna gani. Lakini sasa kwa sababu saa zingine hata hatujui ni nini inaendelea, even what we call going for prayers kwa watu wengi hata ni kama ndio kuingia shimo kabisa. Haendi kutafuta kuelewa Mungu, nionyeshe hii picha, nionyeshe kile ambacho kinaendelea maishani mwangu. Kuna mahali Daudi alisema hivi, nilipoona wenye dhambi wanaendelea, when I would have fainted when I saw the prosperity of the wicked man, which is true. I mean, ni mara ngapi umejikuta unaona mtu ambaye hata umejaribu kumhubiria, unaona hizi njia zako hazitakusaidia, Mungu hata kubariki, anakuambia wewe kaa hapo na wokovu yako. Kesho anachomoka na kitu, anachomoa kigari, anajenga kiplot. Sasa wewe unaanza kujiuliza, by the way, hata kama ninamhubirianga sasa, how comes anaonekana anaendelea, mimi ni kama ndio siendelei? Kwa nini ni kana ya kwamba ukora inafaulu? Daudi anasema alipoona hiyo karibu azirai. Then anaongeza, I said I would have fainted when I saw the prosperity of the wicked. Then I went to the sanctuary and I understood. Nikaenda kwa hekalu na nikaelewa. Akaelewa nini? Akaanza kusema, nikaanza kuelewa kuendelea kwa huyu muofu ni kwa muda. He is talking of at a given time, hata yeye alikuwa ameanza kuchanganyikiwa. Kwani huyu Mungu anatakanga aje? Mimi ndio nimejitolea, mimi ndio sibarikiwi, mimi ndio nimejiepusha na dhambi na mambo kama hayo na sioni manufaa yake. Huyu ni mkora kabisa, ninamjua. Lakini ni kana ya kwamba njia zake zimenyoka, mambo yake ni rahisi. Alafu anasema hadi nilipoenda kwa hekalu, alafu sasa nikaelewa. He went higher. Alafu sasa akaanza kuona, by the way, ni saa hizi tu huyu muofu haendi mbali, lakini mwenye haki, ingawaje kwa sasa anaonekana mambo yakiwa magumu, safari yake ni mrefu, kuna mahali anaelekea, na hiyo ndio sasa inafanya Daudi ajirudie na kuanza kuona, bas, now I have the bigger picture, wacha sasa nitulie, wacha sasa nienende katika mambo ya kiungu. Na wacha nikuambie ukweli, kama utashinda pale chini kwa bonde, Hadi upande juu ya mlima hutawahi elewa kile tunaita utamu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu hayo ni mambo tu yatakuwa clear wakati umeenda juu, umekubali kupaa juu katika ulimwengu wa roho. Mungu akaanza kukuonyesha ya kwamba kuna kitu kizuri kinaendelea, na mradi umekaa pale chini, utaishi ukinung'unika, ukilalamika, lakini saa zile utakubali Bwana akupeleke nebo yako, akuonyeshe, ndio utaanza kujua okay, kama hii ndio Mungu amenipangia, sasa ninaweza kukubali ile process ambayo Mungu ananipitishia. Hebu nikuulize hivi, ile tunaita majaribu ya Yesu, ili shetani amuonyeshe Yesu falme zote za dunia, where did he take him? Maandiko anasema akampeleka juu kwa mlima, akamwonyesha sasa, kutoka hapa angalia hii dunia yote. Of course, that being a very spiritual transaction, usiulize hapo alikuwa hiyo mlima mrefu hivyo unaweza ona dunia yote ilikuwa wapi. These are two spiritual beings at that particular time. So hata labda alimpeleka naitango aje hii mlima yetu the tallest, Mount Everest. Wakiwa hapo akamwonyesha, angalia hii dunia yote. Hey, angalia Dubai vile ni mzuri. Na unajua kwa sababu sasa hii transaction ya two very spiritual beings, I'm sure because one of the gospel says from the beginning of time, alikuwa anamuonyesha both sides of the time divide. Anamuonyesha mahali tumetoka, anamuonyesha mahali tunaenda. Anamuonyesha, imagine hii dunia nataka kukupea. Kuna wakati itakuwa na kitu inaitwa computer. Kuna wakati watu wataruka na ndege, watakuwa na vitu mingi. Hii yote nitakupea. Alimuonyesha akiwa wapi? Kwa mlima mahali. You can't see that from the valley. Si Bwana akusaidie, akutoe kwa hiyo shimo, akupeleke juu kidogo, na malalamishi itaisha. Some things you are complaining about ni kwa sababu huoni mahali unaelekea. Unasikia tu ukiwa kwa giza. Lakini ungetoka hapo juu kidogo, upande juu, ungeanza kuona mahali niko, mahali sasa saa hizi ninaelekea, hata niko karibu tu kumalizana na msitu. Ushawahi kama hii niliona juzi ya mtu mkulima ameenda na tingatinga yake akakata ngano, akakata some letters. Sasa akaleta the girlfriend, anajaribu kumwonyesha. Sasa anamwambia mimi hakuna kitu ninaona. So huyu akagundua, by the way, sasa mimi ndio ninajua kile nilikuwa natengeneza, yeye hata hawezi ona. So akaenda akakodisha drone, hizi ziko na kamera, ikakuja ikasimama hapo, ikaenda juu ikimwonyesha kwa screen. Sasa girlfriend ndio maana ndio saa hizo anakuta jamaa in his creativity ameenda katikati ya ngano akakata the phrase "Will you marry me?" Lakini sasa hebu jiulize, ngano umesimama katikati ya ka stretch hiyo ya W, alafu unaulizwa sasa nipee majibu. Sasa unauliza majibu ya nini? Until you go higher ndio unakuta actually hapa kuna kitu kizuri sana. Bwana asifiwe sana. One of the things that really amazed me the first time I flew, there are some farms near George, South Africa. Up to this day sijaelewa exactly why, lakini wanakatanga ni mashamba ya hii maua inaitwa nini? Lavender. Purple, inakaa kama hii jacket ya daktari. Very beautiful from the sky. Mashamba kubwa, na for whatever reason wanakatanga vile wana harvest wanakata mfiringo. Then ukiwa juu unaona kimfiringo purple around, then sasa hapo katikati kimekatwa, unakuta sasa unaona ni purple, alafu sasa iko na circle clear pale ndani. Then hapo next unakuta wamepanda sijui ngano ama barley because inakuanga golden brown, nayo wamekata the other way round. Sasa imeachwa ngano ikiwa sasa wamekata kando in circle. Sasa it Ukiwa juu unaona very good patterns. I've never understood why really, ama wanataka tu watu wa enjoy the view. But you imagine mwenye ako hapo ndani ya hiyo lavender hata ajui the pattern, how beautiful it looks, kwa sababu ako ndani ya hiyo ngano. Lakini mwenye ako juu ndiye anaona this thing is so beautiful. Now, can you understand a statement like this one ambayo iko Agano Jipya? Petro anasema mambo ambayo tunayapitia saa hizi kwanza yasikutishe, the context, kwa sababu wengine wanayapitia. Then anaanza kusema mystery ya saa hizi, manabii ambao waliotabiri nyakati zetu walitamani sana kuiona. Then mahali pengine anasema kile tunapitia saa hizi neema, apart from mashida wewe unaona, hata malaika wanatamani kuchungulia. Why? Kutoka mahali walipo wao wanapoangalia chini duniani hawaoni wewe ukiteseka, wanakuona wewe na wanaona neema ambayo uko nayo, they see the grace, hii dispensation. Lakini wewe ukiwa ndani ya hiyo shida huoni hiyo. That's why sasa Petro akisema ati malaika wanatamani, hai, unaanza kusema kwani huyo malaika ni mjinga namna gani? Sisi tunatamani kuwa malaika, lakini wao ati wanatamani wakuwe wanadamu. Until you understand that concept, hutaelewa kwa nini wanatamani. I mean, ati sasa Isaia, Jeremiah, Daniel, watu ambao wali kulingana na sisi nyakati zao zilikuwa mzuri, Mungu anaongea na watu, wangetamani aje kukaa hii dunia ambao kila kitu karibu, hata hewa ambao unapumua ulipie tax. Wanawezaje kutamani kitu kama hiyo? Ni kwa sababu wewe uko ndani ya hiyo shida, huoni, lakini mwenye ako juu anaona kuna shida na kuna kitu ingine kubwa inaitwa neema, inaitwa imani, inaitwa baraka ya Mungu. Lakini wewe kwa sababu uko ndani ya hiyo shida huoni hiyo. Once you go higher, unaanza kukuta, by the way, this is the best place I should be at this particular time. Kwa sababu sasa uko na advantage ya kwamba you are seeing the whole picture. Bwana asifiwe sana. Hebu nikusomee maandiko yako katika Waefeso na Wakolosai. Paul akiongea juu ya kizazi hiki chetu, na uniambie kama si jambo ambalo kabisa ameona ambalo sasa tunastahili pia kuiona. Anaongea juu ya kile anaita mystery. Let me read a number of scriptures. Ya kwanza ni Warumi 16 na mstari wake wa 25. Romans 16 25 and 26. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo. Nataka usikie sehemu ya pili. Sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. There is a mystery that has been hidden. Kina Abraham, kina Daudi, kina Musa, kina Isaia, Danieli, kuna ufunuo, kuna siri fulani hawakuielewa, na ndio hii mstari wa 26, ikadhihirishwa wakati huu, in this generation, kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Kile Paul anaita mystery iko na mambo mawili ndani yake. Kwanza, mystery moja ya Injili ni ya kwamba Mungu sasa ni Mungu wa watu wote. Manabii hawa ambao wanataja mababa zetu kina Abraham, Musa, wote hawa hawakujua ya kwamba kuna siku itafika Mungu apeane ama afungue mlango wazi kwa watu wa mataifa yote. That's why Paul anasisitiza mara mingi yeye amepewa ufunuo wa the mystery. Alafu anaanza kusema hao wenzangu Wayahudi kina Petro hawajashika hii kitu. Sisemi hawajaokoka, lakini wako pale chini, bado wako katikati ya Ka section kadogo ya mystery ya Mungu, na hako ka section kanasema hivi katika Agano la Kale, Mungu anaongea na wana wa Israeli anasema, katikati ya mataifa yote nimewachukua ninyi mkuwe nini? Taifa langu. Na wao wanajua kama wewe si Myahudi, wewe si wa Mungu, huwezi kumwona Mungu. Actually maombi ya Wafarisayo ilikuwa hivi. Kwanza anashukuru Mungu ya kwamba yeye si mtu wa mataifa, kwa sababu yeye ako katika ile taifa ambao Mungu amemuitia. Pili, anamshukuru Mungu ya kwamba yeye si mwanamke, kwa sababu kulingana na sasa ile sheria ya Musa, mwanamke alikuwa na sehemu iko chini kidogo, which up to this day unakuta Injili mtu akikosa kujua huu ufunuo utakuta bado anaanza kurudisha hapo, oh, mwanamke hastahili kuhubiri. And I like the response of one of the fathers in this nation. Akasema nimekubaliana na hiyo. Hakuna mwanamke anastahili kuhubiri, na ni mwanamke anasema hivyo kwa sababu hata hakuna mwanaume anastahili kuhubiri. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anajulisha watu hekima ya Mungu. Sasa huyo Roho akiamua kutumia mwanaume, akiamua kutumia mwanamke, si alitumianga punda siku moja? Yes. So if you are still in that valley, utaanza kuwa bado unaona hiyo picha kidogo ya kwamba Mungu anatafuta taifa fulani wakuwe watu wake, na hiyo taifa ni Wayahudi. And then katikati yao Wayahudi unasema ni mwanaume. Lakini ukianza kupanda juu kama Paulo, unaanza kukuta wakati Mungu alikuwa anasema taifa, hakuwa anamaanisha kabila fulani. Petro anaieleza baadaye, anasema lakini wewe, na unajua barua ya Petro inaandikiwa watu wote, inasema but you, without mentioning about the Jew, you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. Sasa hapo ndio unaanza kukuta hiyo taifa Mungu alikuwa anazungumzia haikuwa tu kabila moja inaitwa Wayahudi, ilikuwa kutoka kila taifa, kila kabila, Mungu anajitwalia watu fulani. Na hiyo sasa picha kikamilifu unaiona Ufunuo. Akasema na nikaona watu kutoka kila taifa, kabila na from every nation, tribe and tongue, drawn from all nations, a multitude ambao hawahesabiki wamekusanyika. Hapo ndio unaanza kujua sasa hiyo kusanyiko ndio inaitwa taifa la Mungu. Lakini kama uko pale chini, kama vile Paul anasema, hutajua ya kwamba hiyo taifa haikukuwa taifa tu la Israeli. Mungu alikuwa anatumia hiyo ile tunaita moving from the known to the unknown, awaonyeshe, hebu niwaonyeshe kile nataka kufanya na niwatumie kama mfano, as a sample, ili baadaye hii picha ikuwe clear. Kina Paulo na wenzake wachache wakashika hiyo picha. Kina Petro na wengine wakakosa kushika hiyo picha na wameokoka. Petro ni mtume, huwezi kana hiyo, lakini unapoanza kumwambia mtu wa mataifa anaweza kuokoka, ai, anaanza kukuambia sioni mahali niko mimi, ninajua mtu wa Mungu lazima akuwe Myahudi, lazima atairiwe. So hata nikikubali watu wa mataifa wakuje, basi ni lazima basi watairiwe angalau ili kuwe na kitu kina kufanya tuwe tumefanana kidogo. Lakini Paul anasema ndani ya Kristo si kutahiri ama kutotahiri, si Myahudi ama Mgiriki, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume. Kwa nini? He has gone higher. Kile ambacho anasema hii mystery imedhihirishwa, lakini kuna watu wakati huo huo wa Paul hiyo kitu haikuwa imedhihirishwa. Nataka uangalie huyo huyo Paul kwa sababu nataka uone kwa nini anaita ufunuo wa mystery fulani. Tuende katika Waefeso ama tuanze Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 2:7. Wakorintho wa kwanza 2:7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, that wisdom was hidden, ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Tuendelee. Ambayo wenye kuitawala dunia hii Hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. I know huu ni mstari ambao huwa tunautumia sana, uko na nguvu ya ile kuona the powers, the principalities of this world. Wangejua ya kwamba kumsulubisha Yesu actually si mpango wao, ni mpango wa Mungu. Katika Bible study tuliona the other day tukizungumzia maneno ya kifo cha Yesu, Petro akieleza vile mulimuua, you killed the Prince of Life, lakini anaongeza kwa haraka ili wasione ni kana ya kwamba wao walipanga kitu fulani. Anasema Petro sasa akihubiria Wayahudi siku ya Pentekoste, anawaambia although you killed the Prince of Life, alikufa na hiyo mambo yote ilifanyika kulingana na mpango wa Mungu. It was according to the ordained plan of God. Kumaanisha wao, like we said that day, actually waliangukia mtego wa Mungu, ya kwamba kutoka zamani Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko anasema alikuwa vile sasa Injili inaelezea, the Lamb of God who was slain before the foundation of the world. Mpango huu wa Mungu alikuwa ameuweka in place kabla mwanadamu aumbwe. Wakati mwanadamu anaanguka, Mungu alikuwa anajua ninaomba kikitu tofauti na wanyama. Wanyama ninataka kuwa control. Ninaomba mwanadamu aliye na nature yangu, kumaanisha anaweza chagua kuanguka. Na kwa sababu anaweza chagua, sitaki kuwa nimejiweka kwa jam. Wacha ni set mpango, akichagua kuniasi nijue vile ambavyo nitarudisha mpango wangu. So akawa ameset in case mwanadamu ataanguka, kuna plan B. Yesu ataenda ulimwenguni afe. In case hataanguka, mpango wangu utaendelea. Umeelewa mpaka hapo? So wakati Adamu anaanguka, tayari Mungu anajua plan B iko activated. Sasa miaka inasonga, miaka inasonga. Oh. Wakati sasa shetani alisikia unabii, mbegu ya mwanamke itakanyanga kichwa cha nyoka, akajua okay, Mungu ni kama ako na plani ya kurekebisha chenye nimeharibu. So wacha nianze kutafuta hiyo mbegu kabla iniharibu. So after a few weeks akaona kuna jamaa anaitwa Kain, kuna jamaa anaitwa nani? Abel. Akaona Abel amekubalika, kichwa yake ikaenda ile inaitwa overdrive. Ilisemekana mbegu ya huyu mwanamke kuna mmoja atafanya nini? Atanikanyanga kichwa. Mwenye amekataliwa hawezi kuwa ndio huyo. Huyo ameanza kukubalika, lazima ni huyu. So wacha nimuue kabla aniume kisingino. So akainstigate Abel, akaua nani? Akaua Kain. Kain akaua Abel. Akajua basi mbegu ya mwanamke imeisha. Ole wake. The next statement inasema na Eve akaconceive, akapata mwana anaitwa nani? Seth. Akasema kwa maana Mungu amenipea mbegu badala ya yenye Kain aliua. Sasa shetani anaanza kujiuliza, kwani hii mpango itatimia namna gani? Akaona okay, ninajua Mungu, nimekaa na yeye. And that's why you need to understand shetani ambao una deal na yeye amekuwa miaka mingi sana, amekuwa na Mungu. So he knows how God works, how the system works. Wacha wewe unajaribu kuhack system, yeye ndiye mwenye hiyo system. So anajua kama mimi nilikoroga mbingu nikafukuzwa, sinaweza kukoroga hawa hata wao wafukuzwe, because I know nikiwafanya wafanyie Mungu kile nilifanyia Mungu, Mungu atawafanyia kile alinifanyia. So maandiko yanasema sasa akaona hapa duniani nikiinua Kain apige Abel, bado Mungu ana mpango mwingine. Si nitume wa jamaa wangu waende waingiane na wanadamu, my nature, very nature ikuwe imejaa ulimwenguni. I know God, he cannot allow my nature isurvive. So what happened? Maandiko yanasema malaika wakaanza kuona binti za wanadamu ni warembo. Wakaona, what are we doing being angels? Warembo wakiwa pale.
I mean, kwani sisi ni wajinga namna gani? Si tuachane na umalaika tuende duniani tujienjoy kidogo. So wakafanya nini? Wakakuja. Na maandiko yanasema hiyo interaction ya hao malaika na wanadamu ndio ilizaa giants. I know there are those who say hapana, when it says sons of God and sons of men, inaongea juu ya wale watakatifu na wale waofu, lakini maandiko yanasema there were giants on earth. Na tunajua hata katika historia watu kama kina Goliath, they were actually, when it comes to body size, they were giants. The Bible has records of these kings. Sijui alikuwa wakati walienda nchi ya Kanaani. One of the kings alikuwa analalia kitanda ya chuma kwa sababu angelalia mbao zamani hizo. Analalia kitanda ya chuma, na wanasema kitanda yake ilikuwa futi 10 ili imtoshee. Na ni historia imeandikwa. There were real giants because hii ni crossbreed ya another form of life. Sisi tunaita creation, lakini scientifically this is another form of life inaitwa angel, ume crossbreed na another form inaitwa mwanadamu. Kile kinazaliwa si mwanadamu kamili na si malaika kamili. Na kwa sababu malaika generally we picture them as big, chenye kilizaliwa kilikuwa na sura ya mwanadamu, lakini unakuta mtu kama Goliath 9 foot. Mwingine, one of the giants, alikuwa anasemekana alikuwa na vidole sita sita. Si kale kuzaliwa hapa, vidole 6 6 6 6, 24 in total. Na sio kale kanatokanga hapa, ni vidole. Hiyo ni kukuambia mkono yenyewe. Hiyo ni ile ikikupiga kofi hivi, anashika hiyo kichwa yote hivi. And they were there in reality. Na maandiko yanasema mbegu ya mwanadamu ikaingiana na hiyo nature, na ikawa sasa shetani anajua kwisha. Sasa hakuna kujitoa hapo, because how do you destroy that? But God came up with another plan. He found one man called Noah. The reason why there was a flood, maandiko yanasema si kupunish tu wanadamu, Mungu pia alikuwa anataka kuondoa hiyo DNA sasa ambayo imechanganyikana. So flood ikakuja, Mungu si anajua, si ndiye ako na genealogy ya kila mtu, anajua Noah, baba ya Noah na babu yake na babu ya babu ya babu, hakuna malaika kwa hii. So wacha nichague mwanadamu ambaye bado hana nini hiyo crossbreed. Akachagua mmoja, akamwambia wacha nikuweke kando, let us destroy the rest. Na hapo ndipo dunia yote sasa ilijaa maji. Mungu hakuwa ana punish tu dhambi, otherwise angeua tu watu, lakini alikuwa anataka ku do away with that corrupted nature. Na maandiko yanasema sasa kila kitu chenye uhai kikakufa, ikabaki Noah. Lakini shetani bado anaendelea, anaona ukichagua huyu then inamaanisha hiyo ndio laini. That's why sasa ukifika kwa Abraham, every time mmoja akitengwa na Mungu, shetani anajua ile mbegu itapitia hapo, anaingilia hapo. Adam, wachana hii Abraham, si hata unaweza lala na huyu msichana wako nini nini nini, kuna zaliwa Ishmael. The whole idea was to corrupt what God was doing. Lakini throughout Mungu anaenda tu akikuwa one step ahead. Ilipofika Daudi, Mungu sasa akasema out of your loins. Nakumbuka kabla ya Sulemani azaliwe, sasa kutainuka mtu ambaye ataitwa the Son of Peace. Huyo ndiye atanijengea hekalu, nitakuwa baba yake na atakuwa mwanangu. Shetani akajua hakuna mwanadamu anaweza rise to that level. So hapo kuna kikitu Mungu anataka kufanya, na hapo ndipo hatari yangu iko. Akaingilia hiyo mbegu. That's why unakuta after Solomon, unakuta one brother rises, anaua wenzake wote. Sasa shetani anafikiria story ya nyumba ya Daudi imeisha. Alafu anakumbuka, wait a minute, mwenye aliwaua bado ni mwana wa nani? Wa Daudi. So bado sijamaliza uzao wa Daudi. Akafika akaconvince ile tunasemanga sasa a grandmother from hell. Mwanamke anaitwa Athalia, Queen Athalia. Akaua the grandchildren wote. Unajua sasa Inapofika ni watoto, even in the natural, kuna vile watoto wako unawakasirikia, nataka kuwachuna, lakini mtu aki ile naitwa sasa tushosho atuguka, kuna vile sasa unakuanga by then umeacha ukali, umeanza kuwa sasa you are so tender. That's why sasa kila mtoto anajuanga nikienda kwa shosho, nikienda kwa guka, hakuna mtu anaweza nitoa hapo, hata baba yangu mwenyewe hawezi nitoa hapo. So the devil raised a wicked woman called Athaliah who killed her own grandchildren, all of them. Lakini maandiko yanasema but one called Josiah was hidden. Akafichwa na house girl, akamficha mahali. That's when you begin to realize the plan of God ya kwamba out of the loins of David Messiah atainuliwa, bado ilihifadhiwa. Then from there unakuja unafika Yesu. Wakati sasa maandiko yanasema ati mbingu ikafunguka ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Shetani akajua bas, this is the guy to deal with. Immediately after that baptism, maandiko yanasema aje? Yesu akaongozwa na Roho akaenda wapi? Jangwani. Shetani akamfuata hapo, fanya hivi, hey, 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 hey. Dili ikakosa kuiva, akakasirika, akasema basi si nikuue. So akaingia ndani ya watu. Sasa mahali tumeingia katika haya maandiko, watawala wa hii dunia, the princes of this world, not just the human beings, wakaanza kufikiria, if we kill Jesus, this Jesus ambaye anatusumbua, if we can kill him, si maneno itakuwa imeisha. Na akakoroga kutoka kina Judas, kutoka kina Pilato, kutoka kina Kayafas, kila mtu akawakoroga, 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 wakamshika, wakamuua. Na maandiko yanasema wakaenda nyumbani wakijipiga kifua, hiyo story tumemaliza. But on the third day we know the story was different. He rose again from the dead. Na hapo sasa, kuanzia hapo hata sisi ndio tunaelewa kama wangejua the outcome ya kile walikuwa wanafanya hawangemuua. They thought, walikuwa wanadhani wanaua Yesu, lakini waliangukia mtego wa Mungu. Mungu alikuwa amejua ni kuna vile nitapeleka hii mambo, mwanangu achinjwe kama sadaka, akichinjwa hiyo damu itaokoa dunia mzima, then nitaachilia Roho Mtakatifu. Wataua Yesu mmoja, the next day watakuta tu Yesu, if you can get that, tumejaa kila mahali. Isn't that what happened on the day of Pentecost? Sasa walikuwa wanadeal na Yesu akiwa Judea peke yake, wakaanza kusikia 3000 people wamejazwa na Roho, wengine wameenda Africa. Now how do you quell that? Ndio unaanza kutambua in hindsight, I think ile kuua Yesu ilikuwa mistake. Tungeachana na yeye tu peke yake, mtu mmoja atatusumbua miaka ngapi tena? Tutakuwa tunafuata tu intelligence. Leo ako wapi? Ako Naivasha. Wewe enda deal na Naivasha. Lakini sasa unaenda Naivasha, unaambiwa Filipo ako Somalia, inaitwa nini? Somalia, Samaria. Ana deal na wachawi. Unakimbia hapo, unaambiwa wachana na hiyo. Paul alikuwa anaenda kushika watu, ameokoka. Your chief persecutor amedecamp, ako the other side. I mean, mwenye mlikuwa mnategemea, your strategist amedefect, ako the other side. Kabla mkimbizane na huyo, mnaambiwa Silas sijui ako wapi. Mnafunga huyo, mnaweka jela. Asubuhi mnakuta jela imefunguliwa. Kwanza hiyo progression ni mzuri sana. That one is a very good one. You understand why na Paul anasema wangejua hawangemuua. You remember wakati Petro na Yohana walishikwa wakawekwa gerezani. Maandiko anasema usiku malaika akakuja akawatoa. He did not interfere with the jail. Hakuguza jela, aliwatoa tu, kwa sababu maandiko anasema asubuhi wakati kanzo imekutana ikasema leteni wafungwa, watu wakaenda wakarudi wakawaambia tumekuta jela iko intact, guards wako hapo, milango imefungwa na nje, lakini wafungwa hawako. Saa hiyo wakiulizana wakaambiwa guess what, hawa jamaa mlishika jana wanahubiri hapa kanisani. Wakaletwa hapo. Saa hiyo haikuwashtua sana, wakawaambia msihubiri tena. Next time Peter peke yake akashikwa in Acts. Maandiko anasema aje? Minyororo kwanza ikavunjika, Mlango ya siku ya kwanza mlango haikufunguka, aliwatoa by osmosis. Ya pili mlango ikafunguka na Petro akatolewa peke yake. Nataka uone hiyo progression ili ujue kwa nini kama wangejua wangeachana tu na status quo. Ya tatu sasa ni Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa. Ile progression ili uone sasa walifunguliwa watu wangapi? Minyororo ya kila mfungwa, hata wale ambao si wa Kristo, ikafunjika, milango yote ikafunguliwa, misingi ya prison ikatikisika, so iko na crack. Sasa ni mnajiuliza, by the way, ilianza hivi, tukiweka mtu yeye mwenyewe anadisappear. Ikaendelea, tukiweka mtu mlango unafunguka ya huyo mwenye mmoja tu. Sasa si mlango peke yake, mlango umefunguka, foundation imecrack na wafungwa wote wamefunguliwa. The next level ni ya kwamba hatutakuta hiyo jela, sitahama tu. Sasa unaanza kukuta, by the way, hii, we shouldn't have done this. Kuna kitu hawakuwa wanaona. Wao walikuwa wanaona tu kapicha kamoja, we are dealing with a man called Jesus Christ, situmuue. Wangepanda juu kidogo waone, hai, huyu Yesu, huyu Yesu ndiye alikuwa kutoka mwanzo. So you cannot kill what was there in the beginning. So hata hiyo story kwanza kanyangia. You cannot kill what was, unakumbuka Yohana, in the beginning was the Word, and the Word was with God. And then it adds a very interesting something. He was there in the beginning. So before the beginning, umeshika hiyo? Before the beginning, he was there. So sasa how do you kill that one? Lakini from where you are, unaona tu kakitu, ka portion kadogo ya, ni kama sasa ukutilie kasinema kakiendelea, uone tu ka portion, uone huyu jamaa amekimbizwa na the bad guys. Of course, theme ya movie it's always the same. So the bad guys is the good guys. So the good guy ndio huyo ameingia mahali imebomiwa. Wewe unajua, niachane na hiyo movie, amekufa. Just wait. After 5 minutes, out of the dust and the fire and everything, utaona kirambo kimetokea hapo. If you have watched movies long enough, never be scared ati kwa sababu ndege imebomiwa. As long as the main character ako hapo, wewe jua hata ikibomiwa mahali itatulia, utaona tu kimetoka. Kwanza atatoka in slow motion kukuonyesha is not yet over. Lakini sasa ukipewa ka clip ya hiyo bomu ikilipuka, amekufa, hiyo maneno imeisha. Even in the movie of your life, you know you are the star. So acha kuanza kulia ati kwa sababu imebomiwa. Wewe tulia. Hata ukiwa hapo katikati ya bomu, wewe tulia. In fact, anza kupanga vile utachomoka hapo. How slow your move will be and how you will come out. Unajua vile kinachomokeanga hapo, saa hiyo kimeshika bunduki kutoka hivi. Slow motion kimetokea hivi katikati ya moto. Lakini sasa wewe umeona just a small portion of your life, see the bigger picture. Na ujue kama vile mwimbaji aliimba, mbegu ya Mungu haiwezi oza. You cannot destroy it. You can bury it, you can do anything, it will still emerge because we are seeing the bigger picture. Praise the name of the Lord. So there is that need utoke hapo ili uone nini, ukue juu, uelewe kama vile Paul anasema that mystery of God. Let me read one more scripture on that matter ili uone mambo yale ambayo Paul anazungumzia. And my prayer is uanze kuona there is a mystery that God is working on in your, or rather that is going on. Ephesians 3 verse 9. Ephesians 3 verse 9. Paul anaongea Mambo hiyo hiyo anasema, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya nini? Siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika ama ilifichwa katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. This mystery was hidden in God. Where is God? Well, from where we are, up above. Now listen to verse 10. Ili sasa, in this generation, kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. The church is meant to teach principalities a lesson. And one of the lessons is, whatever you principalities are doing, hata hamjui, let us teach you ya kwamba you cannot destroy what God has built here on earth. And that's why now anasema kwa sasa kanisa inajaribu kufunua sasa hiyo hekima ya Mungu kwa hizo falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ili ufunze falme na mamlaka, principalities and powers, inamaanisha wewe mwenyewe umeelewa hiyo kitu. Umeelewa hiyo siri. Na hiyo siri, kama vile nimekuambia, ni hiyo kuelewa watu wote sasa wameingia katika ufalme wa Mungu. Na Mungu mpango wake ulikuwa kupitia kwa Yesu kila kitu, kama vile maandiko yanasema, to make all things complete in Christ. Ukiwa umeelewa hiyo, kumaanisha umepaa juu ukaanza kuona, by the way, hata yale ambayo mimi ninapitia hayawezi nimaliza, hayawezi komesha kile Mungu anafanya. When you know that, utaanza kuelewa kwa nini Paul anasema kanisa inastahili kuwa inafunza principalities. But because we don't understand that, we are running helter-skelter away from the principalities. Now, from this language of Paul, how do you run away from your students? You are supposed to be having authority, you are supposed to know better than them. Lakini sasa unakuta Wakristo ndio wanasema, hey, mahali imefika, sijui shetani anafanya nini. You are supposed to be teaching the devil. You are supposed to mwambie shetani, hebu kaa chini nikufunze. Hujui? Nikurudishe shule. Ujue, hii unadhani unanimaliza, huwezi nimaliza. Mungu kuna kitu anafanya na haiwezi zimwa na wewe. Bwana asifiwe sana. When we were building the church in Rongai, I've just remembered that thing. When we were building the church in Rongai, tumefika mahali tukafunga lento and tukakwama hapo for some time. Then nilikuwa nahubiri a conference hapa tu Bible College. Nikiwa hapo nikihubiri nikaona simu inapigwa. Na vile unaona huyu ni fulani, na kaakaa naona the next second someone else from the church is calling. Ninaiona tu nikihubiri. Nikaona even a neighbor is calling. Of course in my mind nikijua hizo simu zote kuna vile zinaungana. Why is everyone looking for me? So baada ya sessions nikatoka nje nikakuta I don't know how many missed calls from different people. So nikapigia mtu mmoja. Ni nini naona mlikuwa mnatafuta? Haya, tulikuwa tunakuambia kanisa imeanguka. Nikawauliza ile mzee, sikuna ile ya mbao, ile mzee ama ile mpya? Akaniambia yenye tunajenga imeanguka aje? Akaniambia upepo imekuja hata tukashindwa hii ni upepo ama ni shetani. Hata ilikuja ikaingia ndani ya building, kakapiga hapo ndani hivi, kakapiga lento, ikapiga, ikapiga, piga, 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 hadi ikakatika, chuma ikakatika pale na pale, ukuta moja hivi yote ikaenda chini. Ikakata lento hivi, ikakata chuma, ikaenda chini. Nikamwambia sawa, kuna mahali nahubiri, takuja jioni. Kaniambia watu wamejaa hapo. Ambia mimi nitakuja jioni. I had another session. So nikahubiri hiyo ingine. Na tuka break for lunch, nikarudi afternoon na nikahubiri ingine. Na nikatoka. Nikitoka nikapigiwa simu na mtu. Akaniambia, nilikuona juzi ukihubiri na ukienda jukwaa umebeba Bible na notebook. Kuna kitu nataka kukupea, ipunguze hizo vitu zote ikuwe moja.
So pitia kwangu nyumbani saa hizi. Sasa nikajiuliza, niende nikaone mijengo imeanguka ama nipitie mahali kuna baraka, sijui ni aina gani. Mimi nikapitia mahali kuna baraka. That's how I got my first tablet. Mimi nilikuwa na tablet kabla wewe ujue tablet ni nini. So nikaenda nikapewa tablet, nikaloadiwa mabible, nikaambiwa sasa you make your notes here, your Bibles are here. Utakuwa na Bible, notebook, sijui nini, nikakitu kamoja. Na tukakaa hapo tukiset up kitu. Sasa saa 5 usiku nikienda nyumbani nikakumbuka, by the way, kulikuwa na story ya kanisa ilianguka. So I drove there saa 5 usiku. Nikaenda nikatoka kwa gari. Nikakuta, by the way, hii ni upepo ama ni pepo? Chuma inaweza katika aje? Chuma. So wakati niko hapo nikiassess the damage, nikasikia nataka kuvunjika moyo dakika moja. Then nikakumbuka. Actually, this is a scripture I remembered because I had used that scripture as a theme for a conference. Teaching principalities a lesson. Nikakumbuka nikiwa hapo. Nilisimama tu hapo juu ya hiyo pile, nikaambia shetani hivi, tukianza hii kitu, that's why hata tulijenga na matofali, hata sikukuwa serious nayo. Lakini kwa sababu umethubutu kunionyesha ati unaweza fanya kitu, hii kitu nitaimaliza na niiweke tiles. Hii umenajaribu kuiangusha, nitaiweka tiles. Na nikachomoka nikaenda. So I think it was on a Friday. Saturday tukashinda, Saturday, Sunday tukaenda kanisani. Wakati nilisimama, the first thing nikatangazia watu, ile kanisa we are changing the plan. Tutamaliza na tuweke tiles. Itakuwa na tiles, haitakuwa na floor chini. So at that time, wewe unaweza dhani that was a joke. Tiles were unheard of. Jubilee Tabernacle Rongai is the first church in Rongai to have tiles. Wale wote wanaweka tiles wanakujanga kwetu kuangalia tiles vile zinawekangwa. But that's what I declared. Na nikaachana hiyo story na nikatoka hapo. Then after that, hiyo kitu ikaamuka ikiamukanga. And from that time, kila mtu ambaye anajua vile ilikuwa imeanguka nini nini nini, they still talk about that. Hata hamukutishika ile wanataka kuwaambia. That was an opportunity to teach principalities. So hiyo kakitu unapitia, it is an opportunity. Ni class umetengenezewa na Mungu, mtu wangu. Sasa wewe unababaika na Mungu amekukusanyia mapepo yote, waambie sasa hebu kaeni chini niwafunze Victory 101. This is how you get victory. Watu kama nyinyi mnajaribu kuniangusha. Unaona vile mnajaribu, take notes. Unaona vile mmejaribu, alafu sasa mkijaribu mimi ninaamuka namna hii. So they are taking notes. You are supposed to teach principalities a lesson. But how can you teach them kama uko pale chini? Ili mwalimu afunze, what is the law? Ili ufunze watu wa primary, what should be your level? Turudi kwa class. What should be your level of education? Umepita, tunaongea primary. Lazima uwe umeenda high school, alafu ukaenda college. So uko grade ngapi? 2 beyond mwenye unafunza, right? Ili ufunze high school, lazima uwe umepita hiyo high school na ukaenda university, undergraduate. Ili ufunze nini? Mwenye ako chini. Ili ufunze undergraduate, lazima uwe umefanya hiyo graduate, umefanya masters, ile ya Q, wachana sasa na hii mambo ingine, na umefanya PhD. There must be some grade between you and the people you are teaching. That is what I want you to see. So if you are going to teach principalities a lesson, you can't be in the same valley with them. Lazima uwe wewe uko juu kidogo ili uwaambiange, zamani nikifunzwa hii mnajaribu kufanya, nilifunzwa kabla mzaliwe. Lakini wewe uko hapo, oh, shetani niondokee, shetani sijui unaniuliza nini. You are supposed to be teaching the devil a lesson. And you can't teach him if you are at the same level with him. Tunaongea juu ya kupanda mlima Nebo ili uone where hii kitu imefika. Kabla uanze kushinda ukilia, hii ni mambo ni kunimaliza inanimalizia. You should be looking at the bigger picture. Utambue, by the way, Hii kupitishiwa msalaba kuingia kwa kaburi, it is part of a plan. Hii ni kitu tumechora, tulichora kitambo ikaiva. So I should not be, I should actually be celebrating quietly. Nikijua nyinyi hata hamjui kile mnaendeleza. Shetani ati unifungie kwa kaburi. Nilikuwa nangojea unifungie hapo. I knew what I was doing. Nilikuwa nataka tu uingie hiyo box yangu ili nikuonyeshe. Lakini sasa because you are in the valley, you cannot see what God is doing. Number 2, natumalizia hapo. Going higher will make you bold. Kuna ujasiri unatokananga na kujua kuwa na hiyo picha yote. Now, if you are, kama unapitia mahali pako na changamoto kidogo na mtu ambaye anajua hiyo story yote, yeye ashtukangi. Nakumbuka Yesu ameambia mitume wake, let us go to the other side. Katikati mawimbi imeinuka, gharika, mvua, radi, Yesu amelala. Wanafunzi wanamuuliza, don't you care that we perish? Kwa sababu kulingana na wao, hey, this next wave vile imekuja, hii ni kunimaliza. Yesu amelala. Kwa nini? Tukitoka pale niliwaambia tunaenda wapi? Niliwaambia tunaenda the other side. Sikuwaambia tunaizama kwa bahari. We were meant to go to the other side. Like what Pastor Jeff was preaching huko Timau the other day, akisema msalabani Yesu alisema imekwisha. Hakusema nimekwisha, alisema imekwisha. He didn't say I am finished. So he knew what he was saying. Whatever it is, hiyo ndio imeisha, mimi sijaisha. Lakini sasa wewe kakitu kametendeka, because you are in that valley, you lack that boldness. Ungejua ni kama saa hizi wakati unasafiri na unajua zile vitu uko nazo, for instance if you know the kind of car you are driving, alafu uanze kuambiwa na watu, hey, hapo kuna matope, wewe ushtukangi because unajua hii yangu actually it is designed kwa matope kama hiyo. Lakini kuna mwingine atakuja hapo uone amepiga simu akasema safari imeisha. I mean, that's why sometimes even wakati tunaongea juu ya magari unakuta kila barabara iko na magari, iko na magari yake. I used to enjoy wakati nilikuwa na ile pickup ingine four wheel. There was a time tulikutilia ajali na hapo somewhere in the river, mahali lori ikianguka hapo ndio watu wanalalanga, kwa sababu sasa hakuna ka shortcut, sababu barabara iko juu, hii ni mtaro. Sasa nimekuta lori imeanguka across, nikashuka. Wakati naangalia hapo kando, jamaa mwingine akashuka hapo nyuma, akakuja akasimama hapo, akaona pia vile mimi ninaangalia, akaniuliza, mzee, uko na gani? Nikamwambia niko na hii. Akaniambia basi nifuate. Niambia nifuate tu. So ni ile unafanya fanya tu hivi kidogo, karifas kidogo, nini nini, gari inakaa hivi. Watu wanauliza, we, wacheni ufala, utaanguka hapo. Huyo jamaa vile aliingia hiyo mtaro, tukaingia mtaro ndani, tukaenda hapo mbele, kanapanda akiwa kamesimama hivyo. Sasa wakati mko ng'ambo ile, ndio kila mtu anaanza kuwapigia makofi. Yeah! Ujasiri wako ni kujua hii niko nayo ni chuma. Jaribu hivyo na tuktuk. Uone. Taingia hivi kapotelee kwa matope. Lakini sasa Wakristo wengine wanakaa ni kana ya kwamba hata wewe hauna tuktuk, uko na miguu. Sasa hii inatumaliza nini nini nini, hii serikali ina tax kila kitu. Hata ikitax oxygen, there are some people who will not die and I am one of them. So acha kushinda ukisema ati ni kuisha tunaisha. Nyinyi ishini tu. Kama kuna Kiswahili kama hicho. Hatuwezi isha. They taught us, I don't know how true it is, that if there is a nuclear blast, the only animal that will survive is a cockroach. Why? Wanasema cockroach huwa ina generate, ina release, zinaitwa nini, some enzymes Ikikufa ina release a coded signal to the next cockroach, kuiambia kile mimi kimeniua, it is wired in this way. So that coded message makes the next cockroach begin to develop defense mechanism kinyume na kile kimeua cockroach number one. That's why huwezi maliza vita ya mende kwako, kwa sababu si hata wewe unajua hivyo, unapiga doom zote zinaisha, then kesho zinatokea zingine, ukipiga doom hazikufi. Why? Hii ingine ikikufa iliacha imetuma coded message to the next generation ya kwamba kama hamutaki kukufa kama sisi, hakikisha huwezi haribiwa na kitu inakaa hivi. That's why every time you need to change ile chemical ulitumia, kwa sababu the next generation iko na coded message ya kwamba hii inauanga. So ile generation itakufa, sisi tunapokea message ya kwamba tuliuawa na kitu inakaa hivi, wewe usikufe. Na mimi sikufi. Nimeamua kupanda juu kidogo where I can see the bigger picture. It gives me boldness. Am I out of the Bible? Hebrews. We are not of those who turn back and are destroyed, but we are those who press on to salvation. Sisi sio wale ambao wanarudi nyuma. Sisi ni wale ambao forward ever. Haturudi nyuma. Unatutikisa na hii, Paul anasema katikati ya haya mambo yote, through many tribulations we must, not may, we must enter the kingdom. We must enter. So hiyo ni lazima. Kupata hiyo picha yote inakupea ujasiri. When you are dealing with maybe a child, saa zingine unataka tu kumtishia. Sasa unaona hii imeharibika. Sasa tutafanya nini? Anakuambia, ai daddy, sasa imeharibika, sasa tutalala hapa. But you know the bigger picture. Sasa wewe ushtuki because you know a bigger picture. You know what is happening, right? Ama wakati watu wana organize ka surprise nini nini nini, mwenye ana organize uonangi akishtuka because they know what is coming next ni nini. Hii script ako nayo yote mpaka mwisho. Lakini wewe mwenye uko hapo ndani, why? Our dad taught, walikuwa wana taught, Apostle David walikuwa wana teach a class. I don't remember what it was, but then the last session wakaamua kuchezea wanafunzi ka drama. So in the middle of class inaendelea, jamaa akaingia na kanzu na kakofia, Muislamu. Kuja akasema, hii vitu yenu ni uongo and I can prove to you that whatever you are saying here is nonsense. Sasa mwalimu akajifanya ameshtuka. Wacha jamaa a disrupt class. Sasa anaambia wanafunzi, simjaribu kurespond. Ati kuna watu mpaka walipiga magoti kuanza kulia, Mungu ondoa hii shetani. So when all the drama is over, jamaa akatoa akasema, Bwana asifiwe. Mimi ni Mkristo, lakini nilikuwa tu nataka mjue, unaweza funzwa hii mambo kwa akili unaishika, lakini in reality you are not ready for it. Hata sasa watu walianza kusema haki, tumefunzwa hii yote, lakini kuna kufunzwa na kuna the reality. Sasa tulikuwa tunajua sasa hii mambo sasa kabisa hatuwezi. But the one planning this, he knows the whole picture. Anajua ni skit, anajua nini nini. Sasa wewe ufike mahali upande juu uwe unajua I have the bigger picture. I always use this example. Hata saa hizi, if I were to stand in the presence of God, wachana na watu, aniambie iko hivi. Unaona Mike Tyson, hawezi kukuua. I assure you that. Then aniambie sasa enda duniani. I can challenge Mike Tyson. Mwambie kuja tupigane. Hata ikisema ni round 52, nitamwambia tupigane. Why? Because I know hapa katikati anaweza nigonga kichwa itoke hapa iende kwa miguu. But I have the assurance. Mwisho, firimbi ya mwisho ni mimi nitainuliwa mkono hivi. Sasa unafikiria hiyo uchungu yote kuna kitu itanifanyia? Hakuna. Because I have seen the end from the beginning. So nitakuwa najua hata ukifanya nini, wewe jua the end result. I already have the final result. Hapa katikati we fanya kile unataka. I mean, even in sports or whatever. Wakati unaongea juu ya qualification, really, if I have the assurance ya kwamba Kikombe ni yangu. Champions League ni mimi niko nayo. Hata mkinipiga 10-0 huku kwa qualifier, unadhani itanishtua? Hata sitawapia wachezaji wale the real. Tawatafutia vijana tu wa huku, kina Patrick, wacheze na nyinyi. Na niwapee Mama Tracy akuwe goalkeeper. Munaweza muwachape 50-0 because I know the final results. I already have them. Sasa hii uoga uko nayo umetoa wapi? The question is that. Si uende juu kidogo uone your life from the beginning to the end. Uone ukiwa victorious. Sasa hata shetani akikupiga namna gani, badala ya kulia utakuwa unacheka. Unamwambia hata hujagonga vizuri, gonga. Kwa sababu mwisho ni mimi nitakuwa nini? Mimi nitakuwa mshindi. Utakuwa na ujasiri ambayo haieleweki. And by the way, even in the natural, sometimes why God shows you certain things. Vile tulisema Mungu anakupeleka juu ili uone mambo fulani. There are periods you may go through in your life which are very rough. But sometimes Mungu katika hekima yake anakuonyesha the end. One time, ile story unasikianga nikisema nilipata ka challenge ya afya hapo 2002, 201 ikienda kuisha mpaka 203. Some really funny attacks zile zilikuwa everyone would be scared. One time I had this dream that we are going on a journey, then tukafika kwa mto na ilikuwa imefurika. Wakati tumeingia pale katikati, daraja ikakatika. Na wale tulikuwa na wao wengine wakabebwa na maji. But now in the dream nikaona nimerushwa na hiyo maji mpaka ng'ambo ile ingine. Then from that side wale walikuwa hapo wakanishika, wakaniambia, ni vizuri umeponea, lakini wewe haustahili kuwa ng'ambo hii. Wakanirusha hivi, wakanirusha ng'ambo hiyo ingine, nikarudi pande ile nilikuwa. Now interpret that dream whichever way you want to interpret it. But after 1 week tumetoka service vizuri. We were actually fasting. Tulikuwa tufungue Sunday jioni. So tumetoka service vizuri, tumehubiri vizuri, nimegonga mpaka evening service. Then I got so tired hata nikashindwa na kupika. Hata baada ya hiyo kufungua yote. So I slept. Then I didn't wake up in the morning. I woke up at 2 the next day. Na saa hiyo nilianza kutapika kitu saa 8 hivi. Nimetapika, nimefunga wiki mzima, sasa wewe hata unatapika nini? Nimekuwa so weak. So pastor tulikuwa tunaenda naye fellowship, ameenda fellowship, amenikosa, amenitafuta, ameambiwa sijaonekana. Akakuja kunok. Akanoka, akauliza majirani, huyu mtu hajatoka. Saa hiyo ninawasikia but I can't move. So I managed to drag myself out of the bed. Nikaenda nikagonga gonga mlango na ndani. Akawaambia, si mimi nawaambia huyu mtu ako hapa ndani. So anyway, they tried to break the door. Saa hiyo nikajaribu nikaweza kufungua mlango, ikatoka nje hivi. Na mimi nikatoka. Sasa wanakuta hiyo nyumba imejaa maji, matapiko every. It was a mess. And I was taken to the hospital. Wakati sample ilitolewa, the lab technician mwenyewe alikuja kuuliza, hii sample imetolewa kwa mtu ako hai? Akaambiwa actually ndiye huyo. Akasema hapana, we have never seen something that high. Turudie. Wakarudia, wakakuta ni hivyo. Whatever it was, I don't remember what it was, but it was so high. Anasema hajawahi ona kitu kama hiyo kwa mtu ako hai. Anaambiwa ndio huyu. And then for the next 1 week, because for many years I had not even taken a Panadol. So whatever drug they give me, I react. Wananipea Panadol, I react. Because sijakunywa dawa for years. So it became now like now this person is hanging in the balances. I'm hallucinating. Mshirika anakuja na acha nimemwona, then after a minute anapotea. I begin to talk my own things. And everyone began to say, hey, pastor wetu ameenda. But you know what kept me alive? I remembered that dream. Nikakumbuka, by the way, niliona tumeingia kwa maji na hata nikaenda pande ile ingine, lakini nikarushwa pande hii. So mimi siwezi kuwa pande ile, mimi niko pande hii. So nilikuwa hata nina pass out. Tunaendelea kuongea na watu wamekuja kuniona, I pass out literally, ninaanguka. Everyone screams.
Wakimaliza kuomba na wanakuta mimi nimekaa chini na cheka. Wanauliza hata uogopi, na waambia, you know what? I have already seen the end of this thing. I cannot die. And that is what gave me the confidence. It was very scary. Watu walilia, watu walifanya sarakasi. It was not a good thing. But I was sure I have seen the end. Nilikanyanga pande ile ingine na nikarushwa pande hii. So hata nikisrai nilikuwa naambia shetani bado nitarushwa pande hii ingine. Because I had seen the end. That is what gave me hiyo confidence. Sasa uoga hii yako uko nayo, si upande juu kidogo. Mungu akuonyeshe ukiwa mshindi. Then sasa udropiwe hapa, uanze kukuta whatever happens, I have seen the end and it is glorious. Praise the name of the Lord. Stand on your feet. Shida yako ni kutoona picha yote ikiwa kamilifu. Even that analogy in itself. Ukiona kadot ya kitu, if someone zoomed into a picture, akuonyeshe tu kitu kamoja, unaweza kosa kuona uzuri wa hiyo mambo. Lakini sasa akizoom out, uone vile hiyo kitu inakaa, the bigger picture, then it becomes a little bit clearer. And you can only see that bigger picture kama utapaa juu kidogo. When you get into a plane, the more inapanda juu, ndio unaanza kukuta, I mean, unaanza kuambiwa on your left you can see Lake Turkana, sijui on the other side you can see Lake Victoria. Unajaribu kuimagine kwa map how you can connect Lake Victoria and Lake Turkana, and then unatambua once you are up there, unaona kama hiyo ni Lake Victoria, hii ni Indian Ocean. But kwa ground, ai, hata hiyo kitu huwezi imagine iko. Si upae juu kidogo, ndugu yangu, dada yangu. You begin to see whatever you are going through, like the Bible says, is nothing compared to the glory that shall be revealed. That is still in your Bible. Whatever trial you are going through is nothing compared to the glory that you shall see when you emerge from that. Lift up your voice. Funga macho yako. Labda saa hizi hata unatishika, you feel so threatened. I want you to forget about the trouble kidogo. Kubali kupaa juu, uanze kuona Mungu akiwa na mpango wako wa maisha yako kutoka siku uliozaliwa hadi siku ya mwisho. Daudi anasema, the days of my life were ordained by you and you wrote all of them down. Mungu aliziandika zote chini kabla nikanyange hii dunia. Now, how can you begin to threaten me? Today is a bad day. Zimeandikwa kwa Mungu kwa kitabu yake. And you can only see that if you allow God to take you higher, akupeleke mahali pa juu ili ukaweze kuona hiyo picha ambao anachora ya maisha yako. Funga macho yako, inua mikono yako, ruhusu Roho aanze kukuonyesha ya kwamba shida unaopitia ni kakitu kadogo ikilinganishwa na utukufu. Connect the dots and see how all things are working together for good. Ashalamana zakata kaya rabalaboza. Zinta ya rakazikate karabalabababoza. Wewe ni Mungu unayestahili mambo yote. Zila ya kashalaba zakakataka ya rika zite. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Zilelelelelele kashalamana kakana balabababoza. Wastahili sila shakata kana balabababoza. Sifa na utukufu ni zako, ni zako, ni zako, ni zako, ni zako Bwana. Shilalalama zakata kalaboza. Fungua watu wako macho Bwana. Fungua watu wako macho, waone, waone makusudio yako, waone mpango ulionao kuwahusu. Rina zaka shalakakata kana balababoza. Zira kakana balabalabababoza katakana balabababoza kataka mama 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 zaya shanti.
Zelelelelele takayaze elele zakasha manakazenda. I bless your name, O God. Najua mkombozi wangu zima shakataboza anaishi milele, anaishi. Sema najua, najua mkombozi wangu anaishi. Mimi najua, najua mkombozi wangu anaishi milele, anaishi. Najua anaishi, anaishi. Zima karabalababozante. Najua mtetezi wangu anaishi. Najua mtetezi wangu yeye anaishi, anaishi. Najua zimakaraza kataboza anaishi, anaishi, anaishi. Anenjoe muhonokia wakwa zikarabalaboza ari moyo zililili kashakata kanabalababoza yene njoe nenjoe muhonokia wakwa zilelelelele karabalabalababababozante. Tangaza, jitangazie ya kwamba Mwokozi wako anaishi. Kama Ayubu, jitangazie mtetezi wako yu hai katikati ya chochote unachopitia. Declare your Redeemer lives. Zimakakarakaza katakana balabababozante zilelelelelere karika zakashakatakana balabalababa zimarakakazakakatakana manababababozan. Bless your name. Azakakatakana manababababozante zimalalalaboza katakana balabozante shalama kaza katakakama. You are alive. You will never leave. You will never forsake. I am not forsaken. I am held by your right hand. In your right hand, ashalabalaboza. Kashalabalabalabababababozante. Zele kakaraka zakata kamana balabababozante. Rinazela shakata kana mana babababozante. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako. Zilalalala kaza kata kana mana babababozante. Zimashala balakaka rakazante. Zikalala zakatakari ya Mezaya. Yes, Lord. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, umeniwazia mema, Mwokozi. Sema najua, Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, umeniwazia mema. Mimi najua Bwana, ninajua Ya kushindwa, lakini najua kwamba wewe Mungu wangu, wewe unanipenda, tena mawazo yako kwangu umeniwazia mema. Sema najua Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, umeniwazia mema. Nafurahia nikijua kwamba mawazo yako kwangu umeniwazia mema. Mwokozi, sema najua mawazo yako kwangu, wewe umeniwazia mema. Uko na mawazo mema kuhusu maisha yetu. Siri ulio nayo ya maisha yetu, the devil cannot hack into that system. Na tunajua haijalishi ni yapi ama ni nini tunapitia, mwisho wa mambo yote tumehakikishiwa ni sisi tutakuwa washindi. Na ninaombea kila mtu aliye hapa, kupitia kwa Roho wako, wainue juu, wapeleke juu ya mlima, waone picha ya maisha yao, waone mpango mkamilifu, waone utulivu unaowangojea. They may see the glory that awaits the current suffering. Na tutakuwa na ujasiri, tutatulia, tutaacha kuruhusu wasiwasi wa shetani kutuangaisha. Ninakushukuru kwa sababu uko na mpango mwema. Labda uko hapa na hata hujaokoka. Siri moja ni hiyo, kujua mwanzo wangu ni saa hiyo nikitambua mpango wa Mungu wa wokovu ili aniokoe. Uko hapa ungetaka kuokoka, kabla tufunge hii ibada, ningetaka kukuombea. Sio lazima uishi na wasiwasi mwingi, sijui nini itafanyika. You can go home with the confidence ya kujua dhambi zako zimesamehewa. Uko hapa ungetaka kuokoka, nionyeshe kwa mkono, inua mkono wako juu, tutakuombea uokolewe, upate ujasiri tulio nao. Nataka kuombea yeyote aliye na mahitaji mahali tu popote ulipo. I want you to know these things are real. God can give you a kind of confidence. Hii dunia, you are not sure of many things. Lakini kuna kitu kimoja nimejifunza. The moment you know God's plan, you just have an idea. Kuna ujasiri unapatanga ambao hata wewe inakushtua. One of the graces I have, blessing, grace, whatever it is, is that one time the Lord spoke and said, "I give you a covenant of peace." That time I thought peace ni kutoshambuliwa na watu. But over the years, nimekuja kuelewa kile Mungu alikuwa anamaanisha. Ya kwamba ninaweza pitia hali hata mimi naanza kuogopa ya kwamba, yani I get worried because I am not worried. Yani ile mambo kama haya nastahili kuwa nimetishika, lakini hata sishtuki mpaka naanza kuona kama siko normal. Then I remember I have a covenant of peace. And that when I realize, okay, now I know why God said that. Ya kwamba mambo inachemuka in the midst of the blazing fire, wewe umetulia, hata unaweza kulala, hata unaweza, I mean, few years ago nilipigiwa simu on a Friday, on a Saturday, nikaambiwa mama yako amewekwa jela. I thought I wouldn't be able to preach. I was able to preach two services here. Actually niliwapigia simu jioni, mama bado ako jela. And it's not like I was being careless. There was something in me that was like, we tulia tu, tulia. I know what I am doing.
By the time hiyo kitu iishe, iliishe with such a testimony, with such a great victory. That peace is something the Bible promises. He gives peace. He gives sleep to his beloved. You don't need to be sleepless. Sijui nini, kesho itakuwa nini, next year itakuwa nini. You can sleep because you have the bigger picture. So I want to pray for everyone who is feeling restless somehow and who is feeling like huwezi tulia, you feel like you are lost. Father, in Jesus' name, I know you are the Prince of Peace. If only we can know what is surrounding us, greater is he that is in us than he that is in the world. So I pray for peace. Kila mtu aliye hapa namwombea utulivu, utulivu wa kujua wewe umeshikilia maisha yao, utulivu wa kujua mwisho wa haya mambo yote wataibuka wakiwa washindi. Ninatuliza kila gharika ambayo inaendelea kuchemka katika mioyo ya watu wako. Natangaza wenye hawalali leo watalala, kwa sababu you are in control. Wewe ni mtetezi wangu, hujalala, hujakufa, wewe uko hai na utapigania watu wako. Na ijulikane kwa watu wako ya kwamba wewe unapigania watu wako. Na hivyo natangaza amani hata walio na mashida ya mwili, natangaza uponyaji. Wewe uliondoa haya mambo yote msalabani ili tusiyabebe tena. Ulibeba mizigo ya magonjwa na laana na chochote kile ili sisi tusiibebe tena, na tunakataa kuhangaishwa na yale ambayo tunayapitia. We refuse to be stressed by what is temporal. Ni mambo ya muda tu, sisi tutaibuka ng'ambo ya pili tukiwa washindi. Na inaombea kila mtu aliye hapa ujasiri huo wa kujua ya kwamba wewe hujawaacha, wewe umewashika mkono na utatimiza yale ambayo umekusudia. Twakushukuru, twaliinua jina lako takatifu. Katika jina kuu la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Basi Bwana akubariki na kuhimiza kuwa na ule ujasiri. Nothing is going wrong. Everything is working according to the plan. Hata ukisikia mlipuko, unajua hiyo mlipuko ilikuwa part of the script. You don't need to be worried. God is still in control of every circumstance. Bwana asifiwe sana.